Tutatengeneza coalition pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kitu cha pili na cha mwisho, hapa Nairobi, nyinyi mnajua kwamba nimekuwa mbunge hapa, nimekuwa tamu mbili hapa Nairobi. Naelewa vizuri siasa ya hapa. Gavana ambaye atakuwa wa Nairobi lazima atakuwa ni wa ODM. Seneta wa Nairobi lazima akuwe wa ODM. Wabunge zile constituency tunajua 9 lazima tuchukue zote. Na mimi kule Kisii na Nyanza, kwa sababu ndio natoka, tutashirikiana pamoja, msijali. Ile vita kidogo iko pale, ile vita kidogo ipo kwa chama, tutahakikisha imetulia. Tutasema kila mtu acheze kwa namba yake, asicheze kwa namba ya mwingine, tuheshimiane, tujenge chama. Kwa hivyo mtaona hivi mbeleni amani ikirudi kwa chama, msikuwe na wasiwasi yoyote, msiwe na wasiwasi yoyote. Na mtu yoyote kama ni mwana ODM lazima asikize ile ambayo tunasema. Wacha nione wana Nairobi kama mko tayari. Hebu nione mko tayari. Nione mkono juu tafadhali. ODM Nairobi, mko tayari? Vijana fire! Vijana fire! Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Nimtambue Seneta wa Kisumu County, Mheshimiwa Ojienda Professor. Asante sana Prof. Thank you so much. Thank you Professor. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi Deputy Party Leader Governor Abdul Swamad Sharif Nassir.
Odhiambo wero sirikal galagala. Raila Kenyo chionge kidero wuoda sumbi gosibi.
Haya, haya, Kibera oye! Kibera oye! Baba alikuwa na bedroom tatu. Bedroom ya kwanza ni ile alizaliwa nayo Bondo. Bedroom ya pili ni ile ya Kibera pahali alilelewa. Bedroom ya tatu ni ile alikuwa anaita nyumbani, nyingine Mombasa. Mimi niko hapa kutaka kujua kitu kimoja. Wangapi wako ndani ya chama cha ODM? Tunyoshe mikono namna hii. Sasa nisikieni. Baba alituacha. Baada ya baba kutuacha, sisi tumesema daktari youth leader Oburu Odinga aendeleze chama cha ODM. Wangapi wanakubali party leader aendeze chama cha ODM? Sijasikia, tunyoshe mikono namna hii bwana. Sasa juzi sisi tumekaa na tumesema hii Kenya kuna watu aina mbili. Aina ya kwanza kuna wale wenye kutaka kuleta amani, umoja na mapenzi. Kisha kuna aina ya pili wanajiita farasi, sisi tunawaita punda. Ile punda nyingine ni wa ukabila, kuleta chuki, kuleta kila aina ufisadi na kuleta mgawanyiko katika hii Kenya. Wangapi wako katika upande wa farasi ya kuleta umoja, mapenzi na Kenya iende pamoja sambamba bila ya ukabila? Tunyoshe mikono namna hii. Sisi juzi tumesema Party leader aanze mazungumzo.